Wa Somalia Mohamed Farmaajo wakati ambapo kuna mvutano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili. Wawili hawa wakitaka au wakikutana katika mkutano wa IGAD unaoendelea nchini Djibouti. Musa Salah na taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta amekutana na Rais wa Somalia nchini Djibouti katika kikao cha shirika la IGAD. Rais Kenyatta akiwa na waziri wa mambo ya nje Raychelle Omamo walifika nchini humo mapema leo kuhudhuria kikao cha IGAD kinachonuia kusuluhisha mizozo ya kiusalama kati ya mataifa ya Sudan, Sudan Kusini, Ethiopia, Eritrea, Kenya na Somalia. Haya yanajiri siku chache baada ya serikali ya Somalia kukatiza uhusiano wake na Kenya ikidai kuwa Nairobi imekuwa ikiingilia masuala ya ndani ya Mogadishu. Somalia ikimtaka balozi wa Kenya jijini Mogadishu kuondoka katika muda wa siku 7.
The recent tension between Somalia and Kenya, two neighboring countries, which led to the breakdown of diplomatic relations, remain a serious concern for the African Union. I will therefore like to call on the two parties to open dialogue with a view to the resumption of these relations and ask IGAD to strongly encourage them in this regard.
Mapema mwaka huu, Somalia iliishtaki serikali ya Kenya katika mahakama ya kitaifa ya ICJ kufuatia mzozo wa mpaka wa maji katika Bahari Hindi, eneo linalodaiwa kuwa na gesi na mafuta ya petroli. Kesi hiyo ikiahirishwa hadi Machi mwaka ujao.
Kenya, it should be noted, is a troop contributing country to AMISOM and hosts a large community of Somali refugees. I am convinced that the long-standing and the strong links between the two countries and peoples can overcome the current challenges.
Huku ikisalia chini ya saa 48 kwa makataa iliyotolewa na Mogadishu kwa ubalozi wa Kenya kuondoka nchini humo kuisha, Rais Kenyatta yuko mbioni kutatua mzozo uliopo kati ya nchi hizo mbili. Musa Salah, TV47, Nairobi.